Sura ya 5 haina mambo ya kuchanganya zaidi, haina, kwa sababu hapa vinaelezewa vizazi kuanzia Seti mpaka Nuhu. Humo katikati utamkuta Henoko ambao maandiko yanasema alitembea na Mungu, lakini hawajaeleza vizuri historia yake kwamba alitembea na Mungu kwa namna gani. Kutembea na Mungu ina maana ni kuishi katika njia za haki ama kuishi katika utakatifu, kumfanya Mungu awe baba nawe mwana awe rafiki kupitia neno lake na kulitii kwa gharama yote. Alitembea na Mungu huyu Henoko, ina maana alikuwa na utakatifu. Kwa hiyo kuanzia Seti, yani hapa ni sura ya 5 ndio maandiko anasema kwamba jina la Bwana ndipo lipoanza kuitiwa baada ya huyu mtoto wa Adam kuzaliwa anaitwa Seti, ndo Seti mpaka Nuhu. Kwa hiyo sura ya 5 imeelezea vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo utavikuta hapo. Kwa hiyo hapo utakuta pia, jaribu kufuatilia kwamba mtu wa kwanza kuishi duniani miaka mirefu, miaka mingi alikuwa ni Methusela ambaye aliishi miaka 969. Akafuatia Yaredi ambaye aliishi miaka 962. Alafu utamwona pia Adamu ameishi miaka 930, akafuatia Seti 912 na kuendelea. Kwa hiyo 969 alikuwa ni mtu wa kwanza. Yani kwa hiyo ukisoma sura ya 5 mpaka kuanzia mstari wa kwanza mpaka 32 utapata maelezo kama hayo kwamba ni mtu wa kwanza mpaka mtu wa mwisho. Yani eti mtu wa mwisho mpaka Nuhu. Na miaka ya mtu mingi aliyoishi alikuwa ni Methusela aliyeishi miaka 969. Kwa hiyo ndio sura ya 5 naelezea haya. Sura ya 6 maandiko yanasema kwamba ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu. Naomba nianze hapa, wana wa Mungu. Inabidi uelewe kwamba wana wa Mungu tulianza kuitwa baada ya kuja Yesu Kristo rasmi. Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu hawa sasa wanaozungumzia ni wapi, ikiwa hii ni Agano la Kale na Yesu Kristo ambaye ndiye aliyetupa uwezo sisi kuwa wana wa Mungu alikuwa hajaja? Maana alipokuja Yesu ndiye alitupa sisi kuitwa wana wa Mungu. Lakini unaona hapa ndio kwanza sura ya 6 inaelezea wana wa Mungu ni wakina nani. Sasa ukisoma the original Bible hapa wana wa Mungu wanaozungumzia hapa walikuwa ni kundi. Hili ilikuwa ni kundi la malaika ambalo lilikuwa lipo mbinguni. Kundi la malaika ambalo lilikuwa lipo mbinguni ambalo lilikuwa linaitwa Benihi Elohim, ndio linaitwa wana wa Mungu. Waliwaona hao binti za wanadamu. Sasa ndipo hapo unaweza kuona tofauti kwamba kuna wana wa Mungu na binadamu. Ina maana ni magrupu mawili, kuna wanadamu na wana wa Mungu. Hawa wana wa Mungu sio watoto wa Mungu tofauti na, yani sio binadamu kama watu wengine wanavyotafsiri. Hawa wana wa Mungu walikuwa wanaitwa Benihi Elohim, ni kundi la malaika ambalo lilikuwa mbinguni. Unaona kundi la malaika ambalo lilikuwa linaitwa wana wa Mungu au Benihi Elohim waliwaona binti za wanadamu. Ina maana wao hawakuwa wanadamu bali malaika. Waliona wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliochagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, naye ni damu na nyama, na siku zake zitakuwa miaka na 20. Kwa hiyo hapa ni kundi la malaika ambao lilishuka mbinguni, lilikuwa linaitwa Beni Elohim kwa ajili ya assignment fulani ambao walipewa na Bwana, lakini walipofika huku wakawaka tamaa, wakaanza kuwatamani binti za wanadamu, wakatamani wanadamu, wakawaingilia wale wanadamu. Ndo kama ushaisikia story wa malaika walianguka na wanadamu, wakazaa majitu yanayoitwa manefili. Haya manefili ndo kama ule ukoo wa kina Goliati, mijitu mikubwa ambayo ilikuwa yani haina mbegu ya kimungu. Sasa hawa malaika walikuwa wameshaasi, hivyo walishindwa tena kurudi mbinguni, walikuwa ni waasi. Ndo hao waliogeuka kwa mwingine kuwa mapepo, malaika wachafu. Hawa walikuwa wameshaasi. Kwa hiyo mbegu iliyozaliwa hapa ni mbegu ya uasi, haikuwa mbegu takatifu. Kwa hiyo Vitoto vilivyotoka katika production hii vilikuwa ni vitoto vya uasi, mbegu mbaya sana ambayo ilijaza dunia uovu wa kila namna, kiasi kwamba sasa hata Mungu ndo akaamua alete gharika, kwa sababu aliona dunia imeshaharibika kwa sababu ya kundi hili la malaika ambalo liliacha ile assignment ambayo walipewa na Bwana, wakaanguka katika zinaa na binti za wanadamu. Kwa hiyo dhambi inapunguza miaka ya kuishi. Tunaanza kuona kwamba mtu wa kwanza alikuwa anaishi ambaye ni Methusela, aliishi miaka 962, alifuatia akaishi miaka 900, Methusela aliishi miaka 969, akaja Yared akaishi miaka 962, akaja Adam akaishi 930, akaja Seti akaishi miaka 912. Unaona 900 900, yani ni approach to 1000. Yaani tuseme 1000 na kasoro. Hiyo ndio ilikuwa miaka ya kuishi. Lakini dhambi ilivyoingia ikapunguza miaka ya mwanadamu. Unaona Mungu hapa anatamka kwamba sasa roho yangu haitashindana tena na mwanadamu kwa sababu yeye ni damu na nyama. Yaani yeye ni mwili tu na mimi ni roho, sitashindana na mwanadamu. Alikuwa anaishi miaka 900 na kwa hiyo sasa hivi nitampunguzia miaka, ataanza kuishi miaka 120. Kwa hiyo ndo dhambi inapunguza miaka ya kuishi. Kwa hiyo hapo ndio kitu cha muhimu pia ambacho unaweza kujifunza kwamba dhambi inapunguza miaka ya kuishi. Kwa kadri mtu unapokuwa unatenda dhambi, kwenye akaunti ya life span inapungua, inashuka sana. Kwa hiyo nao Wanefili walikuwepo duniani. Hawa Wanefili ndio waliozaliwa na malaika walioasi na wanadamu. Bwana akaona kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa sana duniani na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya siku zote. Kwa hiyo ina maana inabidi uelewe, Mungu akaanza kuona maovu hawa majamaa walipozaliwa, kwa sababu ilikuwa ni mbegu ya uasi. Haukuwa mpango wa Mungu malaika na mwanadamu wachangamane. Kwa hiyo waliunda mbegu ambayo haikuwa mpango wa Mungu, mbegu chafu. Kwa hiyo kitu kichafu kinatoa kilicho kichafu. Ndio maana kuna sehemu moja Daudi akasema, uovu hutoka kwa waovu, hutoa uovu, uovu hutoka kwa walio waovu. Kuna sehemu Yesu akasema hivi, ninyi mlio nyoka mnawezaje kunena yaliyo mema? Kwa maana kwamba nyoka hunena yaliyo mabaya kwa sababu yeye ni nyoka. Aliye mema atanena yaliyo mema. Kwa hiyo haya majamaa yalikuwa ni maasi, malaika na wanadamu walivyoungana kufanya production hii ikawa ni uasi mkubwa mbele za Mungu, kwa sababu haukuwa mpango wa Mungu malaika kufanya kitu kama hichi. Wanadamu walipewa maagizo ya kujuana wanadamu kwa wanadamu ili wazaliane. Ukisoma Biblia Mwanzo, Mungu anampa Adam maagizo, alimpa neno, enendeni mkazaane. Hakusema kwamba mtazaa na malaika. Kwa hiyo ilikuwa ni uasi kati ya mwanadamu na uasi kati ya malaika ambao walizaa manefili. Kwa hiyo uasi huu ulisababisha kuzaa uasi, watoto waasi waliotenda mambo maasi na mabaya, walijaza dunia uasi. Walikuwa wanaiba vitu, wanaua watu, wanachinja, wanakula nyama za watu, wanafanya matendo ya kikatili, matendo yote ya kikatili. Mungu akaangalia dunia, akaona maovu yamekuwa mengi sana, mpaka akasema najuta. Akasema kwamba Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mungu mwenyewe alihuzunika moyo kuhusiana na mwanadamu, na ndio maana inakuwa ni ngumu sana kwa sisi kuishi kama tu Mungu mwenyewe alihuzunika moyo. Wanadamu tulimfanya Mungu ajute. Vipi kuhusu mimi na wewe? Huyo unaishi naye, iwe ni jirani, iwe ni ndugu, ni rafiki. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kwamba inabidi uchukuliane na namna ambavyo mtu yupo ili uweze kwenda naye sawa. Maana hata Mungu mwenyewe anasema mawazo ya mwanadamu ni mabaya moyoni mwake siku zote. Kwa hiyo ina maana kumbe Mungu anajua mawazo yetu sisi ni mabaya. Kwa hiyo kabla wazo mtu hujalitoa liwe lilete output, lizae nje. Maana lile unaloliwaza ndani ya fikra ndilo ambalo tunalitenda. Awazavyo aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo lile wazo kabla lijazaa biashara, lile wazo labda kabla lijazaa ndoa, lile wazo kabla lijazaa huduma, lile wazo kabla lijazaa chochote kile ambacho kimetendeka, lile wazo lazima ni lithibitishe kwa Bwana, kwa sababu Bwana anajua wazo ambalo ni la mwanadamu ni baya tu, kwa lazima likathibitike mbele za Bwana. Inathibitika vipi? Unamuuliza Bwana kwamba ili wazo nalowaza ni sawa au la. Hamna haja ya kusema hivyo, kwa sababu Biblia ipo. Utapima lile wazo lako kwenye neno la Mungu, utajua kwamba ni sahihi au sio sahihi. Bwana akajuta kwa kuwa amemfanya mwanadamu, akahuzunika moyo, akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliye muumba usoni pa nchi na kila kitambaacho. Akasema, kwa maana nagaili kwamba nimewafanya wanadamu. Yaani anajuta, anaumia moyo, anagaili kwamba kwa nini alituumba. Kwa hiyo wanadamu tulitenda dhambi kiasi kwamba Mungu alisema kwa nini alimuumba mwanadamu. Aliingia katika mashaka. It means ilikuwa ni level ya juu sana. Fikiria alikuwa ni maovu ya namna gani ambayo yanamfanya Mungu aongee hivi. Lakini maandiko yanasema Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana. Kwa hiyo inatufundisha nini? Katikati ya maovu lazima tutengwe. Sisi tusio kama wale ambao yaani tuondokane na kawaida ya dunia. Lazima tutafute namna ya kutofautishwa. Nuhu alikuwa tofauti, Mungu akamtofautisha. Kwa hiyo Mungu hawezi akamtofautisha mtu yeye kama huyo mtu asipojiweka katika hali ya tofauti na wengine. Si kwamba wakimbia wengine, kuna namna ya kujitenga kimtazamo, mindset. Wewe mtu ambaye kweli unataka kujitenga, Biblia inasema mtu akijitakasa na kujitenga atakuwa chombo cha heshima kimfaacho Bwana kwa kila kazi iliyo njema. Kwa ina maana mtu unapoanza kuchukua mtazamo wa kujitenga, unajitenga vipi? Haujitengi sio kwamba unakaa porini, no, unajitenga kimatendo, unajitenga kwa utii wa neno la Mungu. Ina maana ni ngumu sana wanadamu, kama unavyoona hata Adamu yeye ilikuwa ngumu kulishika neno. Ina maana ndivyo ilivyo lifestyle, kwamba mawazo ya mwanadamu yanakuwa mabaya, yanakuwa nje na neno. Neno linapokuwa linakosa nafasi kwenye moyo wa mwanadamu, mawazo ya mwanadamu yanakuwa mabaya. Kwa hiyo ina maana sasa mtu unapoanza kujitenga, ina maana unajitenga na yale mawazo mabaya ya moyo, then unaleta mfumo wa Mungu unaingia ndani ya moyo, mfumo wa neno la Mungu. Ule mfumo wa neno la Mungu ambao ni wa kujikana. Ni ngumu sana sasa hivi hata walokole kujikana, lakini unapoanza kujikana utaonekana tu tofauti na Mungu anakutofautisha. Yes. Tukianza kuchukua mtazamo wa kitofauti kwamba mimi nataka no, hata kama watu wanaomba masaa mawili, mimi nitaomba masaa 4. Yaani ile juhudi ya wewe ya kutaka kufika level fulani, ile ndio inakufanya wewe unakuwa wa tofauti. Ukiwa tofauti tu, Mungu anakutenga, anakutofautisha na wengine. Ina maana hata kama kuna nuru fulani inang'aa, lakini wewe utang'aa zaidi ya wengine. Hata kama kuna baraka fulani kanisa inabidi lipate, ina maana wewe ambaye umetofautishwa utapata baraka kuliko wengine, kwa sababu ulikuwa wa tofauti na Mungu sasa akaona ule tofauti, akakupa vitu vya tofauti. Mungu amejaa vitu vingi ambavyo anaweza kumpa mwanadamu vikamtofautisha na mtu mwingine. Ila Nuhu, maandiko anasema alipata kibali machoni pa Bwana katikati ya uovu. Kumbe katikati ya uovu, katikati ya kukata tamaa, katikati ya kurudi nyuma kwenye wokovu, katikati ya dhambi za hapa na pale, mwanadamu yeyote anao uwezo wa kujitenga akawa wa mfano wewe peke yake na tofauti na ile uniform ambayo ipo lile eneo. Ndipo pale Mungu anakutofautisha kwa sababu wewe umeonesha utofauti. Nuhu ndo kilimpata hicho kitu. Yeye alionyesha utofauti, Mungu akamwona, akaona ule tofauti, ule tofauti ukampa kibali machoni pa Mungu. Hata Mungu anapotaka kuangamiza, Nuhu akasalimika kwa sababu Nuhu alionyesha utofauti na wengine. Inawezekana kuna kawaida fulani kanisani zipo. Ya, kawaida zinakuwepo sana kanisani. Tunakosea sana, mara hatujui, yani mshangaa tunawasema kuna vile vikao vile mara masengenyo, mara umbea, mara hichi hivi, mara sifu, ona mlokole fulani sijui hivi, yani vile tunasemana sisi kwa sisi, yani kuna vitabia fulani vinaingia, yani mshangaa kikundi hichi kimekaa pale, hichi hichi hichi, huyu anamsema huyu hivi hivi hivi, lakini Mimi na wewe tunapochukua mtazamo wa kuwa tofauti, kujitenga na vitu kama hivyo, ina maana Mungu sasa anauona tofauti wetu. Hata inapofika lile balaa, Mungu anaanza kuadhibu. Ina maana mimi na wewe au mtu yoyote aliyechukua hatua ya kujikana, kuwa mbali na hivyo vitu, ina maana hatapata hiyo adhabu, hatashiriki hiyo adhabu, kwa sababu alitofautishwa baada ya yeye kujitofautisha na kawaida. Kwa hiyo Nuhu, Biblia inasema alikuwa ni mwenye haki. Kwa hiyo sasa, na maandiko yanasema Nuhu alikuwa ni mwenye haki, naye alitembea pamoja na Mungu kama Enoko, ila yeye hakuchukuliwa mbinguni. Na Nuhu akazaa watoto watatu, Shemu, Ham na Yafeti. Lakini dunia iliharibika mbele za Mungu, ikajaa dhuluma. Mungu akaona imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu kwamba mwisho wa mwenye mwili umefika, wamejaza dunia dhuluma. Akampa formula, ufanye safina mvinje, ufunike nje na ndani. Yaani hapo ukisoma hapa ni Nuhu anachukua maagizo jinsi ya kutengeneza safina, na anaambiwa aingie na wakeze na mkewe na wakwe na wanyama wawili wawili. Nini sasa hapa tunajifunza? Tunajifunza kabla hujafanya kitu chochote, it means that lazima maagizo uchukue kwa Bwana. Mahesabu hapa Nuhu tu mahesabu ya kutengeneza safina. Unaweza kusema naweza nikatengeneza, naweza nikafanya biashara yangu mimi binafsi pasipo kumshirikisha Mungu. Ile biashara inakuwa haina vipimo vya Mungu. Mungu yeye ndo anajua vipimo. Nuhu hapa alipata vipimo vya safina. Kwa hiyo ni mahesabu hapa yanachukuliwa ya kutengeneza safina. Chochote ambacho inabidi mtu unafanya, unakianzisha, lazima Mungu atoe mahesabu ya hicho kitu, atoe maelekezo. Fanya hivi hapa, fanya hivi, inabidi uweke hapa. Mungu anazingatia, anampa maelekezo Nuhu hadi urefu ambao mita ngapi, na aina ya mti ambayo inabidi utumike kutengeneza safina. Lakini leo hii tunakuwa tunakosa utulivu kwa Bwana. Mtu anashangaa labda ninaenda kuanza huduma, ninashindwa hata kumuuliza Mungu vizuri, ni huduma aina gani, niijenge kwa staili gani, mfumo upi? Mungu anipe mahesabu, nitengeneze ile huduma iwe kama safina ya Nuhu, ili iweze kuwaingiza watu waokolewe. Masonari wanatumia sana hizi njia. Kwa mfano kwenye ujenzi, ni walokole tu ndio tunashindwa kuzijua hii formula na nguvu za Mungu, lakini shetani anatumia sana hii Biblia kufanya maasi. Mahoteli yote ambayo unaona yanajengwa, ambayo yamejengwa kinyume na Mungu kwa kutoa kafara na vitu vingine, tunapata picha kwamba huwa wanatumia formula hii ya Mungu. Ndipo ndo maana mahoteli yao yanakuwa yanafanikiwa, yana majina, yana sifa kubwa, yanasifika sana, kwa sababu walipata maagizo na vipimo kutoka kwa Lucifer kwamba hapa fanya hivi, hapa chini laza mtu, laza damu ya mtu, si kwenye kona ifanya hivi. Wanachukua yale mahesabu na kwa kufuata zile sheria zile, ndio maana unakuta ushangaa labda hoteli zao au majumba yao wanaojenga hao waabudu shetani, they are very powerful, kwa sababu wamechukua maagizo kwa shetani. Lakini leo hii mimi na wewe tunapotaka kuanzisha kitu, mara nyingi tunaanza tu, hatuchukui maagizo. Lazima Bwana atoe maagizo, liwe jambo dogo ama kubwa. Bwana ni wa mambo madogo na makubwa yote anaweza kufanya. Unaweza kuta kwenye mambo madogo madogo tunampuuzia Bwana, tunasema hili naweza mwenyewe. Kwenye yale makubwa ndio unajifanya unamuuliza Bwana, kitu ambacho si sawa. Yeye ni Alfa na Omega, hata kwenye madogo na makubwa ataanzisha, atamaliza. Lazima Bwana awe mwanzo wa safari na awe pia mwishoni mwa safari. Mwanzo wa kile kitu ambacho Unataka kukianzisha na awe mwishoni pia akikamilisha. Kwa ni vizuri pia hata kama mtu unataka kujenga nyumba, ni kama vitu vya kupuuza, lakini wachawi na masonari na waabudu shetani wanazingatia hizi formula, wanazifanya. Hata mtu unapotaka kujenga nyumba, namuuliza Bwana kwamba ni construct vipi. Lakini kwa nini tunashindwa kumuuliza Bwana? Kuna kitu kinakuwa kinaingia katikati, uwepo wa Mungu unakuwa unaondoka. Tukienda mbele za Mungu tunakuwa waoga, hatujui namna ya kumuuliza Bwana. Dhambi inakuwa inatutenga, hofu, mashaka, kuto kujiamini. Kwa hivyo vitu vinakuwa tunashindwa kumuuliza Bwana ili atupe mahesabu. Hii imeonekana pia. Zekaria alikuwa anaambiwa apime ukuta wa Yerusalemu. Anapima, Mungu ana tabia kupima, anaenda na vipimo. Anajua kwa kipimo hichi mimi hapa nitajaza vitu vyangu. Maana Mungu akitaka kumbariki mtu, yeye ndo anajua baraka za aina gani, zitafiti wapi, zinakuwa zina kimo gani, zina urefu gani. Kwa hiyo sasa hiyo sehemu ambayo inabidi baraka zije, si lazima umuulize yuyo mwenye baraka vipimo vyake ambavyo utatumia kujenga hiyo nyumba ya kuhifadhi hiyo baraka. Hiyo ni baraka aina yoyote, lazima vipimo na mahesabu yatoke kwa Bwana. Kwa hiyo ndio sura ya 6 naeleza hivyo.